Tupo katika mkoa wa Shinyanga. Barabara hii unaona ambayo tunatembea ni barabara ambayo inaelekea moja kwa moja mpaka kufika katika mkoa wa Mwanza, majiji la Mwanza, jiji lenye samaki na mambo mbalimbali. Bila shaka tutakufahamu Mulika Fursa kwa nini tupo katika barabara hii kuu ya Shinyanga Mwanza. Tunayo ya kukuonyesha, tunayo ya kuamulika katika Mulika Fursa hii leo. Mataa ambayo yamependezesha barabara hii kutoka hapa Shinyanga mpaka kuelekea Mwanza, yakianza kwa awamu ya kwanza na ya pili katika utengenezaji wake, na ndivyo ambavyo imebadilika kabisa taswira ya barabara hii ya Shinyanga Mwanza. Tuna mengi tunataka kuyafahamu kuhusiana na mradi huu wa usimikaji wa nguzo ama wa taa ambazo zinawaka nyakati za usiku, lakini mbali na taa tu ambazo zinamulika katika barabara hii, ipo pia traffic light, mataa yanayoongoza magari. Ni yapi katika eneo hili ndani ya barabara hii ya Shinyanga Mwanza? Tutakwenda kuyafahamu yote kutoka kwa wakala wa ufundi wa umeme TEMESA, ambao hii leo katika Mulika Fursa ndio tutaenda kumulika nao kuyafahamu mengi kutoka kwao. Mimi naitwa Shamimu Mlacha, crew nzima ya Mulika Fursa iko hapa Shinyanga na tutaenda hatua kwa hatua kukuhabarisha yale yote ambayo yanapatikana katika mkoa wa Shinyanga. Karibu, na tutakwenda kuzungumza na viongozi wa TEMESA kuhusiana na mradi huu ambao ulianza kutekeleza mwaka 2019, mafanikio yake mpaka kufika mwaka huu hapa wa 2021. Miradi hii wanaipata wapi? Yote haya tutakwenda kutujuza. Kwa sasa, karibu.
Takriban milioni 954 zimetumika kubadili kabisa mandhari ya barabara kuu ya Shinyanga Mwanza, barabara hii ikifahamika kama Nyasamba Manonga, huku ukiwa ni mradi wa kwanza kwa ukubwa katika miradi inayotekelezwa na TEMESA katika mkoa wa Shinyanga. Mchakato wa usimikaji wa taa hizi yalikuwa ni mashirikiano ya pande mbili.
Uongozi wa mkoa kwa kushirikiana na TEMESA na TANROADS uliona umuhimu wa kuweka hizi taa. Kwa hiyo ndo taratibu zikafanyika za kudesign, baadaye michoro na gharama na alama na baadaye kusaini mikataba, ndo taa hizi zikaanza kuwekwa na zimewekwa kwa awamu mbili. Mwaka jana zote zilikamilika kwa mwaka jana. Kwa awamu ya kwanza ilikuwa takriban taa 100. Baadaye sasa ikaonekana kwamba kuna umuhimu na wa kuweka sehemu nyingine ambazo zikawa kama taa 300 hivi. Kwa hiyo baada ya mradi huo sasa ile wa awamu mbili kwa maana zilizopita, lakini bado umuhimu wa kuweka sehemu nyingine umeonekana, na kwa sasa hivi kuna mradi mwingine ambao unatekelezwa sehemu kitoka huku zilikoishia upande kama Mwigumbi kwenda mbele, lakini na hii barabara ya Old Shinyanga kuna taa zinawekwa pia pamoja na Ushetu. Kwa hiyo bado umuhimu wa kuziweka hizi taa unaonekana kwa sababu taa zinakuwa na mwanga na changamoto kama za ajali zinapungua. Umuhimu wa kusimika hizi taa kwenye hii barabara ni kwamba kwa sababu hii barabara ni kubwa na magari mengi yanapita kutoka sehemu mbalimbali, mikoa mbalimbali. Ndio maana umuhimu ulikuwepo wa kuanzia barabara hii. Lakini baada ya barabara hii kuwekwa taa, imeonekana kwamba kuna na sehemu nyingine ambazo ni muhimu pia kuweka taa. Ndio maana unaona na barabara nyingine, kwa mfano ya Old Shinyanga, mradi huu kuna taa kiasi fulani zinawekwa kule.
Wakazi wa Shinyanga wanasema sasa kwao ni raha tu, kwani vitendo vya uhalifu na ajali vimepungua.
Serikali imefanya mpango mzuri, sababu zamani tulikuwa tunagongana sana katika hizi njia panda junction hizi, nyakati zote, mchana iwe usiku, magari yanaingiliana, unakuta gari limeacha njia limeingia kwenye mwenzie. Sasa tunashukuru kwa sababu imekuwa afadhali, ajali zimepungua. Si madereva wametunusuru, si madereva. Serikali imefanya mpango mzuri, tunashukuru.
Taa za barabarani zimesaidia sana kwa sababu sisi ni bodaboda tunaofanya kazi usiku ulioendelea sana. Sasa unakuta kwamba bado unakutana na watu usiku wakiwa wanatembea saa zingine na wanajiamini zaidi kwamba wako salama kutokana na mwanga huo wanaoupata. Kwa hiyo taa hizi zimesaidia hata kuondoa uhalifu, kwa sababu mtu anaona mfanyeje mtu uhalifu na wakati anaonekana. Kwa hiyo zimesaidia kwa kiasi kikubwa sana.
Tunashukuru mno, maanake kimefanya changamoto moja. Kwanza kina mama wakipanga biashara zao hata usiku wanafanya biashara zao safi kabisa.
Baada ya kuwekwa hizi taa za kuangaza barabarani zimesaidia mambo mengi sana. Cha kwanza, kwa kuna wizi mdogo mdogo wa kuporwa simu pamoja na vitu vidogo na watu kukabwa. Ila baada ya hizi taa kuwekwa, hayo mambo yamepungua, ukabaji na pamoja na watu kuwa huru kutembea mpaka usiku sana. Ila baada ya hapo tena zimesaidia kuhusu wafanyabiashara dogo wadogo, mfano wa machinga na kina mama wanaoweka mboga kando kando ya barabara pamoja na vitunguu na vitu vinginevyo. Hizi taa kabla ya kuwekwa hapa, kipindi cha nyuma kuna ajali nyingi sana zikihusishwa magari pamoja na watembea kwa miguu na hao jamaa wa daladala za baskeli. Ila baada ya kuwekwa hizi taa, kwa sasa ajali zimepungua na kidogo angalau zimeweza kutusaidia kutupa angalau mwangaza fulani wa kuzitumia hizi taa, maana kabla ya hapo kwa Shinyanga kulikuwa hamna taa kabisa.
Napenda kushukuru waliotufanyia kazi kama hii. Wamefanya kazi nzuri sana. Serikali yetu inajitahidi sana. Tanzania yetu ndio maisha yetu ndio mazuri sana. Naomba waendelee tu kutufanyia kazi. Faida ya taa hizi naweza nikasema kwamba mimi nina kweli faida yenyewe ipo kwa kuwa watu wanapita wengi wanaona mambo mazuri tu. Zamani ilikuwa kwa kweli ilikuwa giza. Na mimi siku zingine nilikuwa napita usiku naona giza.
Ni tangia iweke hii nani taa au sekta ya nani ya umeme imeleta maana kwa Watanzania au kwa wakazi wa hapa. Zamani tulikuwa tunasumbuka, fisi wengi walikuwemo barabarani, lakini sasa hivi hakuna fisi. Tunatembea hata saa 7 ya usiku tunapita hapa, kuna raha. Yaona unahisi yani kama jua tu linakuwepo, kumbe ni usiku umeshaingia. Lakini siku hizi hakuna fisi, vibaka wenyewe na wenyewe ndio wamepungua.
Wanasema taa ambazo huleta mwanga huchochea maendeleo katika eneo husika.
Kwa hizi taa tunapata mwanga, tunajiamini kwa biashara zetu kama hizi, tunafanya kazi mpaka saa 4, saa 5 ndo tunatoka hapa na tunatembea barabarani, tunajiamini mpaka tunafika nyumbani kwa amani. Na vile vile biashara zetu tunaziacha hapa hapa, zipo kwenye hali ya usalama, kwa sababu kama kuna mwanga hivi mtu hawezi kuja kuchukua, labda kuiba, hawezi.
Taa zinatusaidia kwa sababu kwa mfano mimi nakuja huku nafanya biashara zangu, ninatoka usiku kutoka hapa mpaka kijijini nakoenda Nelegani. Yaani taa zinanisaidia sana, ila tu tulikuwa tunaiomba serikali iendelee kwenda mbele, kwa sababu ukitoka hapa, ukitoka VETA, yani unapata nanili giza, yani unapoingia gizani nakuwa pana shida kidogo. Yani tulikuwa tunaomba serikali ingeweza kuendeleza zile taa ziendelee mbele, labda zifike mpaka kule vijijini.
Wito wangu kwa Wanashinyanga ni kuzitunza hizi taa, kwa sababu hizi taa zinapowekwa ni kwa manufaa ya wananchi, sio kwa manufaa ya mtu mwingine, ni kwa manufaa ya watu wa Shinyanga, kubadilisha mji pia, kwa sababu mji huu kabla haukuwa na taa ulikuwa na giza, lakini sasa hivi mji unang'ara. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba waendelee kuzitunza hizi taa, kwa sababu wakati mwingine inatokea mtu kweli inaweza ikawa bahati mbaya, labda mtu amegonga nguzo, lakini wengine unakuta ni makusudi, na wengine unakuta wananyofoa mpaka zile bolti ambazo zimeshika nguzo. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba tujitahidi tuzitunze hizi taa, kwa sababu miradi inapokuja kwenye mikoa inakuja kwa faida yetu sisi wananchi watumiaji. Manufaa tunayapata sisi. Unaona sasa hivi mkoa huu umeng'ara. Hata wenyewe wananchi kwa mfano wanaofanya biashara usiku unakuta wanafanya biashara kwenye maeneo ambayo yana mwanga wanaona. Kwa hiyo mimi naona upo umuhimu sana wa kuzitunza hizi taa na miradi mingine inayoendelea pia waendelee kuiangalia.
Ikawa mchana, ikawa usiku. Wanasema Shinyanga ya sasa usiku kama mchana. Mtazamaji, Mulika Fursa bado ingali mkoani Shinyanga, jicho likipepesa katika mataa yaliyofungwa barabara ya Shinyanga Mwanza, zikiwa ni taa za kuongoza magari yani traffic lights na taa za barabarani yani street lights.
Kwa hapa Shinyanga, huu ni mradi wetu wa kwanza wa kufunga taa za kuongoza vyombo vya moto, na kwa bahati nzuri ndo mradi wa kwanza tuseme, mkoa wa Shinyanga hukuwahi kuwa na traffic lights. Taa hiyo unayoiona hapo nyuma ni taa ya kwanza kabisa kufunga mradi kwa hapa Shinyanga, na mradi huu uligharimu takriban shilingi milioni 260 ukiwa unajumuisha ufungaji wa taa hizo pamoja na mifumo yake ya kimekaniko, yani nguzo, pamoja na kazi za civil ambazo ilihusisha ujenzi wa vitako pamoja na chanzo cha umeme ambacho ni solar panel au umeme jua. Kwa hiyo kwa ujumla vifaa vyote hivyo pamoja na utendaji kazi iligharimu shilingi milioni 260 za Kitanzania. Majukumu yetu makubwa ni usimikaji wa mifumo ya umeme kwenye majengo ya serikali, mifumo ya viyoyozi, mabarafu, lifti, makangavuke, taa za kuongoza vyombo vya moto pamoja na taa za barabarani. Hapa tupo kati ya moja ya mradi ambao tumetekeleza mkoani Shinyanga. Kama mnavyoona nyuma yangu, tumetekeleza ufungaji wa taa za kuongoza vyombo vya moto, na hapa nchini tumetekeleza miradi hii katika mikoa mbalimbali ikiwemo mkoa wa Tanga, mkoa wa Morogoro, Zanzibar ambako tumefunga taa hizo, Unguja na Pemba. Na kwa kiasi kikubwa tumekuwa tukifanya miradi hii pia mkoa wa Dar es Salaam ambako mpaka hivi sasa tunaendelea na miradi kadha wa kadha kule, ikiwa pamoja na kuzihudumia taa hizo. Miradi hii inasanifiwa kabla ya kuja kusimika. Miradi inafanyiwa usanifu, tunakaa chini kama wahandisi, tunafanya design na mabadiliko ya tabia nchi yanafanyiwa consideration. Kwa mfano, haya makutano hapa ya ambayo yamefungwa hizi taa za kuongoza vyombo vya moto, tulifanya usanifu na kwenye design yetu tuliweka kitu kinachoitwa reserve factor ya siku 3 ambayo tunategemea kama kutakuwa kuna mabadiliko ya tabia nchi, aidha jua kutokuwa katika kiwango kinachohitajika au mvua imekuwa kubwa kiasi kwamba mawingu yamekuwa ni mengi, tutakuwa na umeme ambao umekuwa umehifadhiwa kwenye betri kiasi cha kuwezesha taa hizi kufanya kazi siku 3 bila kuzima. Na tuna imani kwamba kwa research iliyofanyika hapa nchini haitakaa itokee siku 3 mfululizo jua linakosekana. Kwa hiyo tuna uhakika makutano haya yatafanya kazi vizuri hata pakiwa na mabadiliko ya tabia nchi ambayo yatahusisha mawingu au mvua nyingi au chochote kile kitakachokuwa kinahusisha ukosefu wa miale ya jua kupatikana kwa wingi. Lakini pia hapa Shinyanga tumetekeleza mradi mwingine wa taa za barabarani au tunasema ni solar based security lights, ambazo na zenyewe pia tumezingatia swala la mabadiliko ya tabia nchi. Mfano mzuri, taa zetu hizi hapa zina ukubwa wa wati 50, lakini betri yake ni N150 au unaweza kusema kitaalamu ni ampere hour 150, kwamba ni mara 3 ya uwezo wa taa. Kwa hiyo tunakupa assurance kwamba taa hizi zinaweza zikawaka siku 2 ziada bila jua kuwaka.
Katika kujipambanua, TEMESA haikuishia Shinyanga tu.
Ukizingatia majukumu ya TEMESA, kama nilivyosema hapo awali kwamba ni wakala wa ufundi na umeme na umepewa dhamana na serikali ya kuhakikisha mifumo yote inayohusiana na umeme nchini ina either inatengenezwa na TEMESA au inasimamiwa na TEMESA. Kwa hiyo kwa ufupi, TEMESA imetekeleza miradi hii ya taa za barabarani mikoa mbalimbali. Ni kwa kuanza, kuna mkoa wa Tabora ambako tumesimika taa 200. Hapa Shinyanga tumesimika taa takribani 424, lakini pia kuna taa ambazo ziko chini ya uangalizi wetu kwa hapa Shinyanga zipatazo 600. Kwa mkoa wa Dar es Salaam tumetekeleza taa takribani 8,000. Taa hizo za Dar es Salaam tumezifunga na pamoja na kuzihudumia, na hadi ninavyoongea hivi sasa taa hizo ziko chini ya uangalizi wetu. Lakini pia kwa mkoa wa Dar es Salaam tumetekeleza taa hizo za kuongoza vyombo vya moto zipatao makutano kama 100 na plus hivi, ambao kila siku taa hizo tunazihudumia na kuhakikisha zinafanya kazi ipasavyo. Lakini hatujaishia hapo, tumefanya taa hizi mkoa wa Ruvuma, tumefanya mkoa wa Tanga, tumefanya Zanzibar kama nilivyosema mwanzoni, tumefanya Unguja pamoja na Pemba. Unaona? Lakini hata hivyo tunazo jitihada za kuendelea kufanya kazi hizi, na hapa Shinyanga pia kuna miradi inayoendelea, kwa mfano Ushetu, hapa Shinyanga mjini kuna taa zinazoendelea kufungwa hapa. Kuna wilaya ya Kishapu bado tupo kule, tupo site, kazi inaendelea. Lakini pia tunatarajia pia kuanza mradi huu Lindi na Mbeya ambako tayari hatua za kusaini mkataba zimeshafikiwa. Kikubwa ni wananchi kuthamini huu mradi na kuona kwamba serikali yao inawajali na imelenga kuimarisha tunasema social impact kwa wananchi, kwamba waweze kufanya biashara kwa wakati, waweze kufanya biashara masaa 24, wapite kwa amani, kupunguza ajali za barabarani, kupunguza vibaka.
Kwa hiyo mimi nitoe tu rai kwamba wananchi wa Shinyanga ni wasikivu, wametusaidia sana katika kutekeleza huu mradi na wametusaidia pia kuulinda mpaka leo. Kwa hiyo waendelee na kasi hiyo hiyo, waendelee kuuthamini mradi na waendelee kutupa taarifa pale matatizo yanapojitokeza, na sisi tuko tayari kuwahudumia.
Waswahili wanasema kitunze kidumu, na TEMESA inabainisha kuwa utunzaji wa taa hizi ni jukumu lao kwa kufanya matengenezo pindi zinapopata hitilafu, lakini wananchi wakihimizwa kutoa taarifa pindi waonapo taa hizo zimegongwa.
Kwa swala la kuhudumia hizi taa baada ya usimikaji kukamilika ni shirikishi. Kwa mfano kwa hapa Shinyanga, TEMESA kwa kushirikiana na TANROADS ambaye ndo anayesimamia barabara, Traffic Police ambaye anasimamia usalama wa barabara, pamoja na wanakijiji na wananchi, tunaweza kuzihudumia hizi taa kwa wakati. Kwa hiyo zipo namba ambazo zinatolewa kuanzia ngazi ya mwenyekiti wa kijiji, meneja wa TEMESA wa mkoa, meneja wa TANROADS na sisi ambao tunatoka Dar es Salaam. Kwa hiyo in case likitokea tatizo, mtumiaji au aliyeona hilo tatizo lililojitokeza atapiga simu, then tutakuja kurekebisha. Na sera ya kwetu ya TEMESA ni kuhakikisha tatizo linalojitokeza linafanyiwa marekebisho ndani ya masaa 24. Kwa hiyo huo ndio maana unaona kwa mfano hapa kwa Shinyanga hii taa zote hizi tulizofunga karibia 400 na kitu mpaka sasa hivi zinafanya kazi vizuri, na ni takriban miaka miwili sasa toka tumezifunga. Kwa hiyo ajali huwa zinatokea, nguzo zinagongwa, lakini tunapata taarifa kwa wakati na tunazirekebisha kwa wakati.
Wanashinyanga wanasema mji wao sasa unameremeta.
Kwa hizi taa kusema kweli, yani imetupa ulinzi mzuri sana. Kwanza inavutia, yani kwanza ni mji unavutia na mambo mazuri ambayo wanaosababisha katika kufanya biashara kama machinga wadogo wadogo wakiweka kwenye barabara inaonekana. Kwa hiyo vizuri, tunafurahi sana na tunamshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli serikali tumeona mchango wao ulivyokuwa mzuri. Yaani kitu kwanza ni kitu cha kuigwa hata kwa mataifa mengine, sababu mazingira ya sasa hivi na kipindi kile kwa kweli ilikuwa ni giza, mtu hata ukitembea unapata hofu. Kwa kweli sasa hivi tunashukuru Mwenyezi Mungu na serikali yetu imetuwezesha hizi taa kupata taswira hata sisi vijana kupata changamoto ya biashara. Umeona? Kwa hiyo ni vitu tunashukuru sana serikali, kweli iendelee hivi hivi na kizingatia barabara safi, yani ni vitu kwa kweli tunashukuru sana.
Hizi taa zinatupa faida sana, maana tunafanya kazi mpaka usiku, hatupati changamoto yoyote. Mwanzo tulikuwa tunakutana na fisi, ila sasa hivi hata fisi wanaogopa haya mataa, tunapita tu kwa kujiachia. Hizi taa zinatupa faida sana.
Hizi taa tunashukuru tu kutuwekea, maana ajali zimepungua, naona, na tunapiga kazi mpaka usiku. Kabla taa zijawekwa tulikuwa tunapata hata 8,000 kwa siku, napiga mpaka 15 20 kwa siku.
Kuwekwa kwa taa hizi kumechagiza usalama zaidi, huku wafanyabiashara nao wakifanya biashara zao nyakati za usiku.
Kwa jina mimi naitwa Sara Lameki, ninatokea Kigoma lakini niko hapa Shinyanga. Nafanya biashara ya kama hizi mnazoziona, biashara ya matunda. Ina maana zamani kabla ya taa hizi hazijaanza kupatikana tulikuwa tunapata shida kulingana kama umeme hauna au kama hauna hii sola ya kumulika biashara yako, tulikuwa tunapata shida sana. Lakini kulingana taa hizi zimepatikana, sasa hivi tunaona unafuu sana.
Kwa jina ninaitwa Habibu Kayagiro. Kusema kweli kwa sasa kama sisi waendesha baisikeli tunafurahi sana na tuna raha sana kwa sababu kwa sasa hamna ajali. Zimepungua ajali, sio kama kipindi cha nyuma. Kwa hiyo tunaendesha kwa amani kabisa. Kwa hiyo hamna changamoto kwa sasa. Ni tofauti na kipindi cha nyuma. Kwa hiyo sasa hivi mambo yako vizuri. Tuweze kushukuru kwa Kwanza mpaka sasa hivi baadhi ya sehemu kuna nani, kwa baadhi ya pundamilia kuna vivuko ambavyo tayari vimeshawekewa taa za kuturuhusu kuvuka na kuto kuvuka. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunashukuru sana. Kwa hiyo mambo yako vizuri kwa sisi waendesha baiskeli hata wa bodaboda hamna shida, changamoto hazipo.
TEMESA wenyewe wanasema ndio kwanza mkoko umealika maua, kwani kazi ndiyo inaendelea.
TEMESA inajipambanua kufanya kazi na serikali pamoja na taasisi binafsi na watu binafsi. Na TEMESA ina mawasiliano kadha wa kadha. Mkoani hapa Shinyanga kuna manager ambayo ukienda hata kwenye website ya kwetu ya TEMESA utakuta kuna namba za managers wa mikoa, namba za watu wa habari, namba za watu wa masoko, unaona. Na mimi mwenyewe ukienda kwenye website yetu utakuta namba yangu. Kwa hiyo na tuko tunafanya kazi na tumeshafanya kazi na watu binafsi. Kwa mfano nikupe mfano bomba la mafuta lile la TPDC. Wakandarasi waliokuwa wanafanya mradi kule ni watu binafsi, lakini walitushirikisha kwenye usimikaji wa taa kwenye sehemu za ulinzi wa lile bomba na tulifanya. Kwa hiyo hatuna mipaka ya kufanya kazi. Hapa tupo katika barabara inayoitwa Nyasamba Manonga, ni barabara kuu inayopita mji mkuu wa Shinyanga kuelekea Mwanza. Kwenye barabara hii TEMESA kupitia kikosi cha umeme tumesimika taa za barabarani zipatazo 484. Mradi huu umefanyika katika awamu mbili. Awamu ya kwanza ilihusisha taa 100 na awamu ya pili ilihusisha taa 384. Awamu ya kwanza mradi uligharimu shilingi milioni 254 na awamu ya pili mradi uligharimu takriban shilingi milioni 700. Kama mnavyojionea nyuma yangu, mradi huu umekamilika na umeshafanya kazi kwa muda wa miaka miwili bila kuleta matatizo yoyote. Hivyo nitoe tu rai kwa taasisi za serikali ambazo zitakuwa zina miradi kama hii ya taa za barabarani zitushirikishe Wakala wa Ufundi na Umeme TEMESA ili tuweze kuwapatia huduma bora. Asanteni sana na karibuni.
Mtazamaji wa Mulika Fursa kupitia TBC1, hapo awali tulikueleza kwamba tupo katika mji wa Shinyanga na barabara unayoiona hapa kama mhandisi alivyokueleza ni barabara ya Nyasamba Manonga ikitoka katika mji wa Shinyanga kuelekea katika jiji la Mwanza. Mulika Fursa mpaka kufikia hapa hatuna la ziada, tuko tukionyesha taa ambazo zimesimikwa na TEMESA kuhakikisha kwamba wanabadilisha taswira ya eneo hili la mji wa Shinyanga. Zitaenda mpaka wapi? Kama ambavyo mkandarasi amekueleza, ndivyo ambavyo nasi tunaendelea kumulika fursa kutoka katika maeneo mbalimbali. Mimi naitwa Shamimu Mlacha kwa niaba ya crew nzima ya Mulika Fursa. Endelea kutazama TBC1 ili uweze kujua Mulika Fursa kutoka Shinyanga itaelekea wapi kwa ajili ya kumulika fursa ambazo zinapatikana katika mkoa husika. Endelea kuwa nasi.
Hii ni Mulika Fursa.